Kanda Kaskazini kimehitimisha zoezi la kuwatafuta wagombea wa viti vya ubunge kwa kuweka wagombea 33 kati ya majimbo 35 ya kanda hiyo, huku wanawake wakijitokeza na kupata nafasi za kukiwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Katika mazungumzo na Azam TV, katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini Amani Golugwa amesema mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hiki katika kanda ya Kaskazini ambao umefanyika kati ya tarehe 20 na 25 ya mwezi huu umeenda vizuri, ambapo pamoja na kuwa na wagombea katika majimbo 33, lakini pia katika majimbo mengine hawatasimamisha wagombea ili kutoa nafasi ya wagombea wengine katika umoja wa Ukawa.
Kwenye kanda yetu ya kaskazini tuna majimbo mawili yaliyoongezeka, Mbulu pamoja na Handeni, na kote tumepata wagombea wazuri sana. Na mbali na hapo kuna majimbo ambayo tulikuwa tumekubaliana na wenzetu wa Ukawa, jimbo la Pangani hatukuweza kufanya mchakato huu kwa maana ya kwamba wenzetu wa chama cha CUF watasimamisha mgombea pale. Sambamba na hapo jimbo la Vunjo wenzetu wa NCCR Mageuzi hatujafanya mchakato wa uteuzi. Kwa hivyo wenzetu wa NCCR watasimamisha mgombea pale.
Miongoni mwa wagombea hawa pia wamejitokeza wanawake ambao wameonyesha uwezo mkubwa wa uongozi katika baadhi ya majimbo ambao wamepata nafasi ya kukiwakilisha chama hiki, akiwemo mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara Pauline Gekul ambaye atagombea jimbo la Babati mjini.
Jimbo la Same Mashariki tuna mwanamama anaitwa Nangenjwa Kaboyoka amepitishwa kwa kura nyingi sana. Jimbo la Moshi Vijijini mwanamama Mheshimiwa Lucy Owenya amepitishwa kwa kura nyingi sana. Jimbo la Babati mjini mheshimiwa ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum Paulina Gekul amepitishwa kwa kura nyingi sana. Jimbo la Mkinga mkoani Tanga mwanamama Rachel Kiogwe ni mwanasheria wakili msomi naye amepitishwa kwa kura nyingi sana. Kwa hivyo kwenye kanda yetu ya kaskazini ushiriki wa wanawake kujitokeza kwenye majimbo umekuwa mzuri sana, na wote hawa wana sifa nzuri sana za kibunge, na ninaamini litakuwa ni pendekezo zuri sana kwa wananchi kuchagua mbunge wanayemtaka.
Wakati mchakato huu ukikamilika, baadhi ya majimbo likiwemo la Moshi mjini linatarajiwa kupata mgombea mpya kupitia Chadema, ambapo Jafar Michael ataipeperusha bendera ya chama hiki mara baada ya kustafu aliyekuwa mbunge wa jimbo hili kwa muda mrefu Philemon Ndesamburo. Kutoka Arusha, Idi Wesu, Azam TV.